Leo hii tena kwenye chumba changu. Unajua ni kwa nini sikumleta kukaa naye nyumbani? Ni kwa sababu sijafunga ndoa na yeye, sikutaka kushiriki chochote yani kuhusiana na tendo, nikiwa na imani ya kwamba mpaka siku tumefunga ndoa. Na nilimwambia atavaa shera nyeupe. Hivi kwa leo upumbavu aliyofanya shera nyeupe inafaa?
Kwani hapo inabidi umwache Helena uendelee kufanya mambo yako kwanza, sababu
Hebu niongeze bia moja.
ile pia ya kufanya hapo, jaribu kuachana naye, alafu kupunguza mahusiano. Yaani cha kufanya, jaribu kupunguza mahusiano ya karibu na Helena, alafu jaribu kutuliza moyo wako kwanza. Kisha tuliza moyo wako kwanza, alafu ujue nini unachokifikiria kwanza. Kisha fikiria kitu, alafu ufanye maamuzi. Unajua ni maamuzi gani utakayofanya? Kuachana naye. Ukishaachana naye, kuna mwanamke ambaye utampata atakayekupenda kwa dhati, sio Helena tena. Achana naye kabisa mwanangu, sababu wewe ni uuaji, wewe ni ujinga. Huwezi ukamgharamikia demu kila kitu mwanangu, nini nini fresh nini safi, kila kitu unatoa safi safi mwanangu, afu ndo hivi kweli? Mimi nakushauri achana naye kwanza.
Yeah. Wewe ni rafiki yangu, tena rafiki wa karibu sana,
Kweli.
Na ushauri wako una maana kubwa, lakini naanzaje sasa? Naanzaje kumwacha? Na mwanamke gani tena ambaye nitaweza kumwamini kama nilivyokuwa?
Alexi,
Unajua ni bora ukakutana na mwanamke anayejiuza ukatumia pesa yako ukajiridhisha kuliko kumwamini mwanamke na kumpa nafasi. Alafu unakuta nafasi anaitoa kwa mtu mwingine. Hicho ndio kinaniuma mimi. Yaani maumivu yangu ni hayo tu. Ni bora hata ningekubali tu nikamweka ndani nikamtumia ninavyotaka kuliko hiki alichokifanya. Kwanza yule ni mwanaume kama mimi, hivyo siwezi kuwafanya lolote, acha waendelee.
Alex, mimi nitaendelea kukuambia huyu mwanamke achana naye. Wanawake wana mambo mengi. Wanawake ni watu wenye tamaa. Mwanamke ni yule anayokuona kwamba huna pesa.
Nenda ukajaribu bahati yako shoga yangu.
Cha kufanya, tafuta mwanamke ambao unaweza ukaendana naye maisha yako ulionayo anaweza kuyakubali. Achana naye huyo mwanamke, tafuta mwanamke ambao unaweza ukaendana naye. Poa, sasa vipi? Poa. Haina noma Alex, ila angalia sana pia.
Ni mhudumu na ni mteja wangu.
Ametumia shilingi ngapi?
Hela aliyotumia ametumia 30.
30?
Ndio.
Haya. Hakuna kingine alichotumia cha
Hajatumia kingine.
Haya.
Mm.
Mie mtoto wa Kichaga mwenyewe nitumie.
Mimi hiyo gharama siwezi. Yaani siwezi.
Wewe ni yule kaka ni handsome.
Kama mwanaume na huyu. Mimi mwanaume.
Ah, hapa ndo umefika, nitamtunza mimi mtoto wa Kichaga na ataishi. Kanaeleweka, nitamlishi.
Basi twende nyumbani. Twende. Jamani, sishakueleza jamani, anayomkuta. Mwache alewe, ana magumu.
Mambo.
Poa sister, vipi?
Safi, kaka mambo.
Poa.
Dada, mbona leo una furaha sana, umekuwaje?
Kuna siku iliyopita. Kila siku nakuona na furaha vipi? Naelewa hapo. Dada vipi? Ya kuzoea. Kila siku nakukuta na furaha. Eti kaka wewe unasemaje?
Ah, sio kawaida kabisa. Maana leo yuko unyama, yaani sijawahi kumuona hivi.
Nyie nao, yaani kitu kidogo mnafuatilia jamani, ndugu zangu. Maana mimi na mambo yangu tu yanayonisibu.
Sasa kila siku ni vyako vyako tu. Huwezi kutueleza na sisi hata tukapeana otherwise mawazo.
Labda pengine inaweza kuwa hata namuwaza shemeji yenu. Nyie hamtaki shemeji?
Tutambulishe dada, maana shemeji mwenyewe hatujawahi kumuona.
Ila bado siku ikifika tu mtamuona, haina shida.
Ah bana, acha zako. Wewe kila siku naona tu nikutupisha hivyo utaambia shemeji shemeji hatukuelewi. Maana kama mara ya tatu hivi sijaelewa.
Wadogo zangu, nyie ni wadogo sana. Siku ikifika mtajua. Ujue katika mambo ya mahusiano huwezi ukakurupuka moja kwa moja ukamtambulisha mtu pasipo kumchunguza.
Lakini dada, sisi wale si ni ndugu zako, sasa unapotufisha unaweza kupata tatizo dada, tukashindwa kukusaidia.
Hivi leo mjaenda shule vipi? Siwaelewi.
Dada, wewe hujui mambo ya shule tena. Ndio tunaingia shuleni au vipi rafiki?
Kweli kabisa chuo.
Haya, kila kitu kimo ndani. Mimi naondoka, mtaangalia, narudi baadaye. Natoka.
Ah, siku moja moja sio mbaya.
Ah, na wewe zako.
Wewe Zai. Zai. Mambo.
Poa.
Vipi? Huku unaelekea wapi? Ah. Zai. Leo ndo nadhani ni wakati sahihi wa kunipa ile jibu langu. Nimeshasotea muda mrefu. Kama mtu leo naomba ile jibu. Najua nyewe wanawake wazuri mkishaona mnapendwa. Mimi niko tayari kuhangaikia, kutafutia, kama tu nipe chance kama utojali.
Wangapi ambao ulishawahi kuambia hayo maneno?
Zai, mimi niko tayari. Kumbuka mapenzi ni hisia na mapenzi yanatesa. Nateseka sana moyoni mwangu mimi. Mimi nipe nafasi, moyo wangu unaumia. Zai, niseme nini ili ujue niko serious na ile ambayo nakwambia?
Vipi Helena, ulimwambia nini?
Zai, mimi niko serious na ile ambayo nakwambia. Ni kweli Helena, mimi nilimsaidia tu, nilikutana naye nikamsaidia, lakini kwa mitazamo ya watu wakaona kwamba nilitoka naye hapa.
Umeumiza mioyo za watu wengi huko, afu unakuja kusema kwamba unanipenda.
Please. Zai.
Yeye kabisa kwa moyo wake uliosafi mwenyewe. Ili nijue kama nafikiri kwamba anaenda kuolewa katika familia ya kitajiri sana.
Kaka, ni wiki sasa uko kwenye hali kama hiyo, unalewa sana, unakunywa pombe.
Pata kwa mkali Mudi pale anaendelea kuangalia kwa sababu anahakikisha kwamba anazipata picha za DJ Studio, lakini Maisha anaendelea kuzipata, nimeangalia Tabora mko mnachelewa chelewa kidogo.
Sijui unaweza ukaniambia nini chanzo kaka, maana unanifanya hata mimi mwenyewe nashindwa kweli kukaa nikiwa na amani. Ningependa uniambie kwa ufupi ili niweze kujua nini shida, maana sio kawaida yako. Ningependa unieleze kaka. Kwa kweli nashindwa kuelewa umepatwa na nini. Ningependa kujua japo kwa ufupi. Unanitia wasiwasi hata mimi. Ningependa uniambie nijue japo kwa ufupi.
Ni wasiwasi wako tu, ila mimi niko sawa. Na mtu anabisha hodi.
Karibu kaka.
Mambo.
Poa.
Eti sina mkuta.
Yuko ndani. Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Asante. Mambo vipi Alex?
Poa kabisa mwanangu.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Safi. Mwanangu, toka siku hiyo nimekuwa ni mtu ambaye kama sielewi nakoenda ni wapi. Lakini bora mmekuja. Kidogo naona nitakaa sawa.
Kweli? Na ndio maana nikaamua kuja kutembelea kuangalia wewe unaendeleaje, maana toka siku ile hatujaweza kuonana tena.
Vipi misha lakini?
Tunaenda nazo mdogo mdogo.
Mimi niliona hata ni stop tu kazi kwanza, maana akili ni kama haifanyi kazi. Esther,
Abeka.
pole sana mdogo wangu kwa kuweka kwenye wasiwasi muda wote, ila niko sawa, isipokuwa ni vitu tu viliingiliana, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sawa.
Sawa kaka, lakini unifanya niwe na wasiwasi, lakini nimekuelewa.
Basi sawa, nashukuru. Nikuombe ukapumzika kwa sababu usiku umeenda. Acha mimi nimsindikize huyo kaka hapa. Sawa, ili kesho wahi kwenda shule. Sawa. Paulo, Ngoja nije nichukue viatu afu twende.
Haina noma, nakusubiri.
Eh, Mera. Mera mago kite thuon. Jirani.
Unasemaje?
Samani jirani.
Bila samahani.
Za hapo nyumbani kwako.
Namshukuru Mungu.
Mbona unatembea tembea hapa wapi unaelekea?
Naelekea hapo kwa shoga yangu.
Shoga. Samani. Na jambo nyeti sana nilikuwa natamani kuelezea. Vipi, unaniruhusu, unanipa nafasi?
Ongea basi haraka na wai.
Unawahi?
Eh.
Tunaweza tukapata muda wa kukata kidogo?
Na huo mkono vipi?
Samani. No basi kama hautojali tukae pale. Angalau unipe dakika 2 tu tuweze tukazungumza.
Nimekwambia wasiwasi sikai. Wewe asiye kujua nani wewe jamani, wewe gumegume ulioshindikana kwa mitume wewe jamani, hebu niachie jirani jirani.
Mwana sikia, sikia. Sikia basi jirani.
Achana na mimi wewe. Eh.
Angalia, ona sasa. Njoo.
Achana na mimi wewe baba.
Sikia basi, ona basi. Ona basi.
Eh?